Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mume wake kipenzi huyu Shakib. Wanakula bata, wanaenjoy huko UK. Wanakula bata huku wakiwa wanaenjoy kabisa huko UK. Kuna video hapa mbalimbali ambazo wameweza kuziposti hawa watu bwana wakiwa wanaenjoy kweli kweli huko UK. Japo ndo hivyo watu wana wasakama kweli kweli kwamba wao sijui ni nini jamani, kama vile mtoto wa Zari the Boss Lady jamaa sijui ni kama ni nini, lakini wao hawajali. Zari the Boss Lady anakuambia anaenjoy kweli kweli na huyu jamaa lake, anaenjoy kweli kweli na huyu mume wake. By the way, si jamaa yake, ni mume wake kabisa wa ndoa. Nikisema jamaa yake maana yake nakuwa kama anamvunjia heshima Zari the Boss Lady. Huyu ni mume wake kabisa kabisa wa ndoa. Naona bwana. So yeah, kuna video mbalimbali ambazo Zari the Boss Lady anakuwa anaziposti, ni kama tu mwendelezo kwa sababu toka amefika kule Birmingham hawa watu kiukweli hawaishiwi matukio. Posti video mbalimbali, zingine ndo hivyo zinaleta ukakasi na nini, unajua zile. Lakini zingine ziko safi. Yeah. Tuangalie jamani hapo video, alafu nitakupitisha kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini. Unaona bwana. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba hili lishangazi wangelipata watoto wa Dar es Salaam wa kusimamia ukucha. Anasema kwamba angekuwa akashafilisika, ila huyu dogo mdebwedo. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba huyu dogo na yeye anazo za kueleweka tu, kwa hiyo kufilisika sahau. Unaona bwana kwamba huyo dogo na yeye pesa ipo tena ya kueleweka tu, kwa hiyo issue ya Zari the Boss Lady kufilisika sio kweli. Yakaja akasema sahau kabisa, pesa iko hapo tena imelala. Yakaja akasema by the way, aliyeandika hivi ni Dulla Makabila. Kwamba bwana hili ni shangazi, wangelipata watoto wa Dar es Salaam wa kusimamia ukucha angekuwa kashafilisika. Huyu ni sio Dulla Makabila, huyu ni Dula Star. Okay, sawa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sahau kabisa, pesa ipo kwa huyo kijana. Yakaja akasema shua mzee. Kwa sasa kwamba sasa Mwambino alikuwaje, alikuwa naye wapi kama sio Dar es Salaam hiyo hiyo. Kwamba bwana kama unasema eti watoto wa Dar es Salaam wangelipata hili lishangazi Zari the Boss Lady, kwani Diamond Platnumz alikuwa naye wapi? Si Dar es Salaam hiyo hiyo, mbona hakufilisika? Yakaja akasema Simba anacheka tu huko alipo. Kwa sasa kwamba huyu dogo naye ana mpunga wa kutosha kwani Monde alikuwa wa Chunya si wa Dar es Salaam au? Yakaja akasema kwamba basi nenda wewe Dula Star. Yakaja akasema kwamba hapo sasa kashindwa nini aise kumfirisi. Yakaja akasema kwamba yani angelikuwa Dar es Salaam mapema tu tungelimsahau. Yakaja akasema alafu anataka mtoto mwingine na Diamond Platnumz. Yakaja akasema akili yako na Watanzania wenzako mnafikiria kusimamia kucha, uwezo wa kufikiria umefikia hapo tu. Yakaja akasema yani lingepewa mimi kwamba yani lingepewa mimi mlevi nishatupia kidogo, ukiwa hapo mlangoni utadhani kuna mwaya, huko ndani unapiga makofi. Jamana gani huyo? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwani Dar es Salaam hakuna mashangazi matajiri, mbona hamjawafilisi? Yakaja akasema kabisa, yani kwanza angekuwa ajui huyo, asioni kama anamweza, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema tatizo lenu wa Bongo mnadhani Shakibu ni mchimba visima. La hasha, wala hata kwamba wala hata ni mambo mazuri, pesa ipo tena ya kutosha, na Zari hawezi enda kwa mtu ambaye ni hola hola. Akaja akasema kwamba kile kilikuwa ni kipindi tu, ila watu wanaangalia na hata Diamond Platnumz Yale mate na Fantana yalikuwa ya kutafuta kiki ili watu wa pay attention kwenye show yao. Du, sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nikifika umri kama wazazi Boss Lady nitakuwa nataka vijana wadogo tu. Anasema wazee wa nini mie? Wazee wa nini mie? So hapa anasema akifika umri kama wazazi Boss Lady pia atakuwa anataka vijana wadogo. Akasema basi uwe na pesa. Basi uwe na pesa. Kwa sababu kwamba si hapo sasa wananuka ugoro tu. Yakaja akasema jamani, tafuteni pesa ndio uweze kuishi maisha kama ya Zazi Boss Lady. Umri kama huo unatafuta ka kijana kako safi. Kwa sababu kwamba alafu sisi wanawake bwana tukiwa na vijana wadogo tunachekwa sijui kwa nini. Kwa sababu kwamba vijana wadogo wanadharau na labda usiwe na mtoto wa kike. Huyo Zazi Boss Lady anaona sawa kwa sababu kabinti kake ni kadogo. Bila hivyo yangemkuta kama Kajala Masanja na mwanae. Unaona bwana kwamba unapodate na mtoto mdogo alafu na binti yako ndani, muda wowote saa yoyote kinaweza kikanuka. Kwa hiyo unakuwa makini kama yasije katokea kama yaliyotokea kwa Kajala na Paula. Kwa sababu kwamba ndo hivyo. Alafu hawa watoto wanaozaliwa sasa hivi mashallah jamani, sie bemende bemende watoto. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sasa miaka 33 ana udogo gani huyo? Anasema huyo tayari ni baba wa mtoto mmoja, tena analingana umri na Tiffah, hana udogo wowote. Akaja akasema jamani, alafu pressure na kisukari umevisahau. Anasema kwamba mara kanafikia kifuani. Du, mara kanafia kifuani. Yakaja akasema hivi tatizo huyu kaka anasema hana damu ya nguo kabisa. Anasema kwamba halafu sura yake kama mwizi fulani hivi jambazi. Jamani. Akaja akasema du, eti mwizi jambazi. Kwa sababu kwamba hata mimi nimeliona hilo. Anasema kwamba maskini hana damu ya nguo kabisa huyu jamaa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.